Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona swali gumu ambalo kwa kweli watu wanazidi kujiuliza pasipo kupata majibu na wanabishana kwelikweli, ni kuhusiana na imani ya Zari the Boss Lady pamoja na familia yake.
Okay. Kweli.
Zari chimbuko lake Zarina Hassan. Hassan si Waislamu au sio?
Waislamu. Kina Zarina wote hao.
Lakini inavyoonekana ni kwamba mdada huyu kipindi yupo na Ivan, alikuwa Ivan labda ni Mkristo, ati Ivan alikuwa ni Mkristo.
Okay. Kwa na nani Sese Mwanga?
Inawezekana huyu alikuwa ni Mkristo.
Alikuwa ni Mkristo.
Sasa Zari alipoingia katika mahusiano na au ndoa kabisa na Ivan, akaamua kubadilisha kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo.
Na Zari kubadili kutoka kwenye Uislamu Okay.
Na baada ya kuja tena kuachana na Ivan akarudi kwa Diamond, tukamwanza kumwona na ushungi nini, unajua zile, akawa Muislamu, akarudi kwenye kwa baba.
Tena ana ushungi nini, kwa maana akawa Muislamu. Akarudi kule kwenye kwa baba.
Sasa baada tena kuachana na Diamond akarudi tena kwenye familia yake,
Akabaki sana na chaguo lake kwamba mimi Mkristo.
akabaki sasa na chaguo la moyo wake, akaamua tena kuwa Mkristo.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu anajua kabisa pale kuna familia mbili, kuna familia ya Kikristo na familia ya Kiislamu.
Yeah.
Kuna familia ya Ivan ambao ni wale watoto watatu, kuna familia ya Diamond ambao ni watoto wawili.
Yeah.
Ivan ni Mkristo, huyu ni Muislamu.
Muislamu.
Kwa hiyo anaamua kupita nazo sikukuu zote za kidunia.
Zote kama kawaida. Ikija Pasaka natembea, ikija EDC ni tembea, TBT tembea, Christmas, yani zote ili mradi tu watoto wake waenjoy.
Piga alipiga zote. Enjoy now.
Kwamba mama, mbona leo ni Christmas afu wewe umezinda, kuna nini?
Afu wewe umezinda
Sasa Hamisi unajua ni Muislamu. Ah, sisi kwa maana yake inabidi acheze pati zote.
Acheze pati zote.
Watoto, kwa sababu ana watoto ambao ni Wakristo, wengine wakina Rafaeli, wakina Pinto hao wote wale
Sasa akifanya vile watu wanachanganyikiwa
washindwa kuelewa wewe msomo wako wewe ni nani, Muislamu au Mkristo?
au Mkristo. Sasa Uncle Shamte ameposti picha yake na nini na ya Zari the Boss Lady akiwa na watoto wake, akiwa amevalia zile nguo za Merry Christmas.
Za Christmas, okay.
Na huyu kuna jamaa hapa anaitwa Nepala. Anaitwa Nepala amekuja kuandika kwamba are you guys Muslim or Christians or all is all for fame?
Okay.
Anasema kwamba nyie watu ni Waislamu au Kristo au mnafanya wote kwa ajili tu ya ustaa.
Wakristo. Ya, okay.
So huyu hapa Chibu Die Hard Fan amekuja kumwambia kwamba they are human being.
Ni binadamu hao.
Kwamba hao ni binadamu.
Okay.
Nepala akaja kumwambia kwamba human being make choices. Chibu Die Hard Fan amekuja na kumwambia kwamba yes, human being make choices but they are solely responsible for their choice. Anasema only God has the authority to judge them.
Okay.
Kwamba ni Mungu peke yake tu ndo mwenye mamlaka ya kuwajaji, ya kuwahukumu na sio wewe kusema kwamba wao binadamu ana max nini nini nini.
Mwenye mamlaka. Okay.
Ukiona wako Waislamu mara wa Kristo waache.
Yeah. Waache.
Mungu ndo ana mamlaka ya kufanyaje?
Mungu ndo atakuja kuhukumu.
Ambaye anahukumu. Kwa sasa kwamba we both know God has his rules in a place. Anasema let not pretend we don't know what God wants.
Okay.
Mwingine anasema kwamba oh boy, are you getting hypertension because of Zari? Mwingine anasema kwamba wewe kimya, let them be. Bli anasema kwamba brief and face za watu unaingilia, kwamba unaingiliaje? Anasema pambana na hali yako, ya mwenzio yanakuhusu nini? Shake my head.
Kwamba hii hapa imani ya za nini?
Imani za watu wewe unaziingilia vipi?
Kila mtu ana imani yake.
Achana nazo.
Huyu hapo kuna watu, ndio maana kuna watu wanaamini miti, kuna watu wanaabudu milima, na siku zinaenda.
Fanya yako.
Kwa hiyo usimuingilie imani yake mtu, muache.
Huyu anasema kwamba they post for comments. What do you think comments can be? Kwa sababu kwamba don't be paranoid for no reason. Kuna sasa kwamba I don't think it is necessary to get so personal to know whether people are Muslim or Christians. They are sending us Christmas wishes, which is nice thing. Anasema we can see a lovely family and a nice photo. Kwamba achana na mambo ya kujaji kwamba hawa watu ni Waislamu au Kristo.
Achana na mambo ya kujaji kwamba ni Muislamu, Mkristo, okay?
Walichokifanya wenyewe wametutumia heri ya Krismasi, ni kitu kizuri.
Wamekutakia heri ya Krismasi, okay?
Kuna sasa kwamba exactly what they want to portray. Try to see the bigger picture of which it is. You anasema kwamba it's you to see it, kwamba anasema kwamba exactly what they wanted to portray. Try to see the big picture of which it's you to see it, not what you are forced to see. Huyu mwingine anasema kwamba simple mind makes choice. Simple mind makes choice.
Simple mind.
Anasema kwamba what rules exactly in your perception? The only rule I know of kwamba I know of is total faith in God. Period. Huyu hapa anasema kwamba baba amemjibu huyu hapa aliyesema kwamba Mungu Bwana aga na sheria zake ambazo zipo.
Ana sheria zake kaziweka.
So huyu hapa akaja akamwambia kwamba sheria gani ambayo kaiweka? Sheria ambayo anaijua yeye ni imani zote kumhusu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, okay?
Yaani kwamba imani zote, matendo yote ambayo mnayafanya yawe ni ya kumpendeza nani?
Ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Bas, full stop.
Yeah, sure. Na ndio hivyo. Mambo mengine tunayaacha.
Tunayaacha. Komenti za watu hapa bado zinaendelea. Huyu hapa anasema kwamba remember she has Christian children too. You can't exclude the young one. Kwamba they need to learn to love and respect their elders religion too. Anasema kwamba as for Zari, she has to play two parts for the kids.
Yeah.
Umeelewa huyu jamaa eh?
Yeah, kama tulivyo ana watoto wa pande mbili.
Kwamba kumbuka ana watoto wa Kikristo tu. Ana watoto wa Kikristo pia.
Pia, yeah.
Kwa hiyo Zari anatakiwa acheze pati zote mbili, kwa Waislamu na Wakristo wote.
Mbili. Wakristo. Yeah, kabisa.
Huyu hapa mwingine anakuja na kusema kwamba what is your problem? You have a choice of being here or not. How do their choices affect your life? I just don't get it. Anasema please, kwamba it's a Christmas holiday. The pandemic has taken its toll. Anasema the world need to heal. We have kwamba we have had enough negativity to last human for centuries. Anasema if you can't be happy, please let us be. Merry Christmas and Happy New Year. Mwingine anasema kwamba I will give you a piece of advice. Work and talk always. Anasema you are a star, don't. Mwingine anasema kwamba it's a Christmas. Cheers up buddy. Don't lecture. Kwamba don't lectures with your futu, nini? Tufununu.
Fununu.
Don't lectures with your tufununu.
Tufununu.
Kuna sasa kwamba wewe naye kajambe mbele huko mbwa koko wewe, huo Uislamu wako au Kristu wewe, kwamba huo Uislamu wake au Kristu wewe unakusaidia nini? Nenda zako huko. Unaona hawa watu wanajaribu kumind, wengine wanaelewesha, so kila mmoja hapa anatoa lake.
Mind. Kweli.
So hizo ni baadhi ya komenti za watu bwana ambazo wamejaribu kutoa baada ya kuonekana Zari yuko katika pande zote mbili. Kwa Kristo yupo, kwa Uislamu yupo, lakini kama ambavyo tumekwisha kukwambia kwamba yeye kitu ambacho anakifanya ni kwamba anajaribu tu kucheza pati zote mbili.
Kwa sababu ana watoto wa pande mbili.
Kwa sababu ana watoto wa pande zote mbili, maana yake ana watoto wa Kikristo na ana watoto wa Kiislamu.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.